Makofi mazuri na ili akupokee neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji, in the name of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe. Usiinue mkono wako ushangilie Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama.
Pigia Bwana makofi kidogo.
Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera,
Na
ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Na ndico ũkũigua
Oigĩtwo
magũrũ ngoroku nĩgĩtwara nyama kwĩra citiarũmaga.
mĩnyonyi Kĩrathimo gĩaku
Mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya gĩkinye.
Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre.
Pigia Bwana makofi kidogo.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Kĩrathimo gĩakwa.
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre.
Haleluya.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Eterera Ngai okirĩrĩirie ũtegũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'eranie
Na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre.
Makofi haya.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Kĩrathimo gĩakwa.
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre. Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Haleluya. Si uniambie, waambie mmoja ni Sunday ya mwisho. And we are closing this Sunday with a climax. Haleluya. Mwambie tunaenda. Haleluya. Mwambie tunaona mwaka mwingine ukija. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu salimia mmoja mwambie ni kwema mbele. Alafu keti katika jina la Yesu. Haleluya. Mama ndaigua elder auga ati mwahorera ndamenya kwarahũra. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na ni vizuri sana mchungaji akiwa mwimbaji. Bwana Yesu atukuzwe. Sisemi wewe ambaye si mchungaji na si mwimbaji kuna shida. Haleluya. Haleluya. Good. Leo na muda wangu ni mwema. Masaa ni mazuri ya kuleta neno la Mungu. Kwa wageni, naitwa Ndung'u.
Okoka, Kristo ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua nami katika Mathayo 6 mstari wake 25 hadi 34. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? 27. Can anyone of you, by worrying, add a single hour to your life? And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. 29. Yet I tell you that even Solomon in the first splendor was dressed like one of these. If that is how God clothed the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, you of little faith? So do not worry, saying, what shall I eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day is enough trouble of its own. Bwana abariki neno lake. Nataka kuleta neno na kichwa chake, no need to worry. Hallelujah. Kiugo kiu wega nĩ gwĩtangĩkĩra kana gũtangĩka. Bwana Yesu atukuzwe. The word worry, definition yake, I will start by defining the word worry. Worry, it is that uncomfortable feeling in the mind caused by a mixture of fear and anxiety. Bwana Yesu atukuzwe. It is that uncomfortable feeling in the mind caused by a mixture of fear and anxiety. Mutigere. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Rĩrĩa wakati nataka kunena andũ nĩmetangaga, na ina uwezekano mwingi hata sasa uko na kujisumbua kwingi. Bwana Yesu atukuzwe. Maswali mengi uko nayo, na kwa nini watu ama kujisumbua? Some of the reason why people worry. Hallelujah. One, it is because of the negative. Hallelujah. The negative life. Ama mambo ambayo inaenda kombokombo, it start worrying you.
Bwana Yesu atukuzwe. Ukanjia kũgĩa na gũtangĩka, ũkĩrigwo haya mambo itaishia wapi, haya mambo itatendeka. Haleluya! Kwa nini inatendeka, ama nitatokelezea wapi? Bwana Yesu atukuzwe. So unajipata wakati mwingi wewe unajisumbua. Haleluya! Na ndiposa hata Yesu mwenyewe wakati alikuwa duniani akawa ameanza akazungumza kuhusu, huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza. Haleluya! Na anasema maneno haya akisema, kwa nini unajisumbua? Haleluya! Wewe wajisumbua kwa nini? Na ikiwa hata lisali moja hawezi jiongeza kwa muda wako. Bwana Yesu atukuzwe. So, can I ask a question? Through that question of Jesus, do you think worrying is good? Bwana Yesu atukuzwe. It is part of life. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Mambo leo hii Yesu akawa akinena kuhusu ndege na akawa akisema hawapandi. Hallelujah. Lakini wanafanya nini? Wanakula. Bwana Yesu atukuzwe. Na wengine wanakuja na msemo ati rũciũ nĩ ũgeka atĩa? Ngũkwĩra ũmũthĩ kana nĩguo gũkorwo kũhana. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu leo unaweza kuwa kuna mashida, ama pengine ambao tuko na watoto wanaelekea shuleni, na pengine sasa unaona wiki imebakia moja na unashindwa nitafanya nini, na unajiuliza maswali mengi. Ama sana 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 Wakristo tulikuwa na maswali mengi, na ndiposa ninashukuru Bwana kwa sababu amekwisha ongea. Haleluya, kuhusu mwaka unaokuja. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi tunakuwa na maswali mengi na unajisumbua bure. Haleluya. Na unajisumbua. Leo nitakwambia, instead of worrying, what should you do? Bwana Yesu atukuzwe. That shall be my final point. Lakini leo nataka ujue ya kwamba kujisumbua inawezekana. Haleluya. Unajisumbua. Asking yourself, where shall the school fees come from? Bwana Yesu atukuzwe. Unajisumbua. Ni kama sasa niende kujisumbua, ni nani ataoa mugure wangu? Ni mtu wake mwatheka. Bwana Yesu arogocwo. Haleluya. Kuna mambo witangaga na tuwe wina njĩra yamo. Mwathani Jesu arogocwo. Kwĩ maũndũ ũngĩtanga namo, no Ngai mwenyewe niye ũĩ anja ya maũndũ marĩkũ. Kama muamini, Yesu alikuwa akinena ya kwamba haustahili kufanya nini? Kujisumbua. Bwana Yesu atukuzwe. Na utapata pia Timotheo, mtu anaitwa Paulo katika Wafilipi anasema, do not be anxious about anything. Hallelujah. But in everything pray, thanks. Hallelujah. And your petition be given to God. Hallelujah. Ya kwamba Yesu anasema, ama Paulo kupitia Roho wa Bwana anazungumza akisema ya kwamba na usijisumbue. Hallelujah. Lakini kwa hayo yote yapatie Bwana kwa maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wakati wa leo? Ya kwamba ndio, I know so many people are worried. Wakijiuliza ndio tunaingia mwaka mwingine, ninaenenda vipi? Hallelujah. Wengine wamefanya mitihani mwaka huu. Hallelujah. They are worried about their tomorrow. Praise be to Jesus. Hallelujah. There are some things you need to know. Ya kwamba yes, wengi hujisumbua.
Lakini hata ukijisumbua, nini inakuja baada ya hiyo? What are the consequences of you worrying? Wewe baada ya kujisumbua, tutaona kwa maandiko, kwa sababu kujisumbua wakati mwingi matokeo si mazuri. Praise be to Jesus. Matokeo sio nini? Matokeo yake si mazuri, ama matokeo yake sio mema. Kwa maana wetanga, watangika. Hallelujah. You may find yourself even worrying about things that they are not there. Hallelujah. Because rĩrĩa wĩtanga, ndwĩtangaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho. Hallelujah. Wĩtanga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marenda gũka. Are you together? You start stressing yourself out. You wear your spirit down. Hallelujah. Na hii inafanya uwe hata na kitu tunaita magonjwa. Hallelujah. Praise be to Jesus. Kuna wengine hapa mwili uliwacheka kidogo, dalili walizozisikia ni tondũ wa kũria ndagĩtarĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na akasikia hizo zilikuwa moja ya dalili zilizopeanwa za ugonjwa fulani. Yeye mwenyewe akajiambia, mimi niko na nini? Bwana Yesu atukuzwe. Watu wamejisumbua na mambo mengi, na hata leo ninajua unajisumbua. Ukiuria atiriri, rũciũ rĩ ngaumĩrĩra kũ? Haleluya. Rũciũ rĩ gũgathiĩ atĩa? Haleluya. What is the answer to this? Because another reason why people worry, it is pressure. Pressure. Either kwa kazi. Hallelujah. Pressure kwa shule. Pressure kwa jambo lingine lile. Unapata kuna msukumo ambao unakuja kwa maisha yako na ambao unafanya ujisumbue. Haleluya. Na unasumbua mawazo yako ukisema kesho, na unaanza kuwa na answers of tomorrow. Praise be to Jesus. Ukate kugena shake. If you have a tough manager or a director, hallelujah, you will worry about tomorrow. And this itakulazimu uanze kusema ni alionaa kile kile kuliko. Bwana Yesu arogocwo. Na mwingine kwa sababu ya ile msukumo anaweza hata anza kuwatafuta njia ingine. Hallelujah. Ili atoke mahali wapi? Praise be to Jesus. But kama vile napenda kuwaambia ya kwamba ikiwa jambo unalopitia siku ya leo or any situation you are passing through today iko na jina, ni kusema wewe si wa kwanza. Hallelujah. But if you can give your life, Bwana aiongoze, utaweza wewe kushindaniwa. Praise be to Jesus. Because them that know that they have a savior, hallelujah, they know that everything in God is possible. Praise be to Jesus. Kila kitu kwa Mungu yafanya nini? Inawezekana. Haijalishi vile mambo yalivyo, haijalishi mambo imekusumbua kwa njia gani, haijalishi kesho umeambiwa nini ama umeambiwa yapi kuhusu maisha yako, lakini wewe ukimtegemea Bwana,
Bwana Yesu atukuzwe. Najua hata sasa ana uwezo wa kukuvusha na kukutenda mema. Praise be to Jesus. Trust in God. Hallelujah. And you shall find yourself ukishindaniwa. Napenda tuone maandiko 2 Kings 8. Now Elisha had said to the woman whose son had restored to life, "Go away with your family and stay for a while wherever you can, because the Lord has decreed a famine in the land that will last for 7 years." The woman proceeded to do as the man of God said. She and her family went away and stayed in the land of the Philistines for 7 years. At the end of 7 years, she came back to the land, and she came from the land of the Philistines and went to appeal to the king for her house and the land. The king was talking to Gehazi, the servant of the man of God, and had said, "Tell me about the great things Elisha had done." Just as Gehazi was telling the king how Elisha had restored the dead to life, the woman whose son had brought back to life came to appeal to the king for her house and land. Gehazi said, "This is the woman, my lord the king, and this is her son whom Elisha restored to life." Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mama, mnakumbuka wanaosoma Biblia, na ndiposa ninasema watu tusome Biblia. Haleluya. Huyu ni mama yule ambaye aliambia mumewe, na tumjengee mtumishi wa Mungu nyumba wapi? Haleluya. There is a man ambaye huwa anapita hapa kwetu na ambaye ni mtumishi wa Mungu. Na ikawa mama huyu wakati alimjengea Elisha nyumba wakaishi na Gehazi, huyu mtoto alipatikana kwa njia ya kiungu. Ama wakati alikaribisha Elisha, hapo ndipo alibarikiwa na mtoto. Bwana Yesu atukuzwe. Then baada ya muda tunampata huyu mama, kijana huyu amekufa, na baada ya kufa, haleluya, tunapata huyu mama anamkimbilia Elisha na mtoto anarejeshwa uhai. Haleluya. Then sasa hii ni story nyingine yake, na maandiko inazungumza kuhusu mwanamke pamoja na familia yake. Ikawa wamepatana na Elisha, na Elisha anamwambia kuna kuja kiangazi ya miaka 7. Bwana Yesu atukuzwe. Na baada ya miaka 7 maandiko inasema akamwambia, kwa sababu ya hiyo kiangazi, toroka ama toka kwa mji huu uenende. Haleluya. Naye mama na familia yake wanaondoka na wanaenenda. Praise be to Jesus. Haleluya. Wanaondoka kuenenda katika mji wa Filisti. Na baada ya miaka 7 tunamuona akirejea. Haleluya. Because he was given even the time. She was given the time period ambayo kiangazi itakuwa imeisha. Sasa anarejea kwa mji na shamba yake ama kwa watu wao. Maandiko inazungumza ikisema ya kwamba huyu mwanamke wakati alirejea alipata nyumba yake, haleluya, na shamba yake ilikuwa imepatianwa. Praise be to Jesus. Na baada ya hiyo maandiko inasema our God is so good. Nataka sasa tuanze Na miaka 7 baada ya kurejea, haleluya, hiyo haingemsumbua. When I was reading this Bible, nikawa na kutafakari na kuangalia nione vile huyu mama alifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe angazia, umeenenda miaka 7 na baada ya miaka 7 sasa unarejea, sio itakuwa wale. Hebu acha kitu chako miaka 7, sitakusumbua kama utaipata. Haleluya! Utaipata na nani? Itakuwa yako tena lini? Haleluya! These are the point of concern. Haleluya! Lakini nafurahia na huyu mama kwa sababu hakukubali kujisumbua. Haleluya! Kwa sababu alijua mfalme wake ni nani. Hebu salimia mmoja umuulize, do you know who is your king? Praise be to Jesus. Kwa maana maandiko inasema huyu mama hakuenda kusumbua wengine. Haleluya! Hakuenda kwa majirani ama kuwaambia ninataka nirejeshewe vitu zangu. Praise be to Jesus. Lakini moja kwa moja alienenda hadi kwa mfalme. Praise be to Jesus. Na ili akarejeshewa. Haleluya! Kwa maana alijua neno la mwisho liko na mfalme. Praise be to Jesus. What do I want to tell you today? Ndiposa Paulo anasema, do not be anxious, but in prayer. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Ikiwa wewe unajua Bwana Mungu wako, haleluya, wewe jua uko na mfalme ambaye anasema kwangu hakuna jambo gumu katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. Yesu naye huyu tunampata huyu mwanamke anazungumza wakati anasema ninaenda kwa mfalme, naye Bwana our God. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Do you know the Bible says in Deuteronomy 11 from verse 12 to 13 ya kwamba na watakaompenda Bwana na wamtumikie, mvua itanyesha kwa wakati unaofaa. Hey, Bwana Yesu atukuzwe, ya kwamba mvua hunyesha kwa wakati unaofaa kwa ambao wanampenda Bwana. Hey, Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama umeangalia hiyo historia yenye huyo mwanamke amepelekana na Elisha ama ameandamana na Mungu. Hana mtoto, wanatenda mema, wanasahau. Baada ya kutumikia Bwana, kujengea mtumishi wa Mungu nyumba, Bwana anawabariki na mtoto, hajaondoka bado kwa njia za Bwana, hadi Mungu anamtumania, anasema nimesema toka. Haleluya. Sasa wacha nikuonyeshe how God works things. Haleluya. Wakati miaka 7 iliisha, si mnakumbuka mama alishaambiwa ondoka. Haleluya. Ikawa sasa amerejea, naye mfalme sasa amesumbuka. Haleluya. Ameanza kujiuliza, na mtumishi wa Elisha ni mambo gani aliyatenda kwa nchi yangu? Bwana Yesu atukuzwe. Akawa amemuita Gehazi. Haleluya. Gehazi akawa akimweleza, wakati tu anamueleza vile Elisha alifufua watu na vile alifufua hata mtoto. Haleluya. Naye mama akawa kwa mlango. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mama akaambiwa, Gehazi akasimama akamwambia, hapana, hata mwenye ninakuzungumzia kumuhusu amekwisha ingia, ambaye anaweza piga chapa ya vile Bwana alivyotenda, yeye amefika. Haleluya. Yeye amefanya nini? Hapo hapo mfalme aliita yule mama. Nataka tusome hapo. I love that. Bwana Yesu atukuzwe. Mfalme, verse 6. The king asked the woman about it, and she told him. Then he assigned an official to her case and said to him, give back everything that belongs to her, including all the income from her land.
From that day she led the country until Bwana Yesu atukuzwe. Until Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mfalme alisikia maneno haya, maandiko inasema ya kwamba naye akamuita mama, akamuuliza, haya mambo nimeambiwa ni ya ukweli? Akasema ni ya ukweli na ukweli kabisa. Haleluya! Na mtoto aliyefufuliwa ni nani? Ni yeye huyu. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema naye mfalme, praise be to Jesus, naye nani? Naye mfalme akatamka maneno kusema ya kwamba akachagua an official, akamwambia huyu mama arejeshewe nyumba yake, arejeshewe shamba yake na alipwe miaka 7 iliyokuweko hako nyumba, hayuko nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you my friend, ya kwamba wewe wacha kujisumbua, kujishika mashavu, ukijiuliza kutaenda vipi. Wewe enda kwa Bwana, peleka mashida zako kwa Mungu, naye atakusaidia. Praise be to Jesus. Sasa mtu mwambie wacha kujisumbua, wewe omba kwa Bwana katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. Ya kwamba peleka mashida zako kwa nani? I am speaking about how to overcome. Hallelujah. Worry. Tumeipata ya kwanza inasema give your problems to God in prayers. How to overcome worry? Tell somebody, give your problems to God in prayers. Hebu niwekee Wafilipi 4. Hiyo nitaisoma. Ninaitaja taja sana. Filipi 4 mstari wake wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Jambo lingine, I know people worry. Si ndio? I know people worry. Na tumeambiwa na Wafilipi, Paulo anasema ya kwamba sisi wote kujisumbua tusijisumbue, lakini tupeleke mambo yetu kwa nani? Na kwa maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio, I want to give my second point about how to overcome. I know unajisumbua, si ndio? Najua kuna mambo inakusumbua, najua kuna mashida ama kuna uzito huko katika maishani mwako. Hallelujah. But can I ask you a genuine question? Is this the first trial or the first problem you have faced? Yes? Nimezungumza kizungu nyingi. Ndoria atiriri, ngurie kiuria, ngurie nĩnjũĩ nĩũragera moritũ, ngurie thĩna ũcio ũragera kana ũndũ ũcio ũragera kana andũ arĩa ũrwarĩte. Haleluya. Ĩyo ĩratũma wĩthumbũre nĩyo yaku ya mbere. Yeah? Aca. Mwathani Jesu arogocwo. Ti yakwa yau. Mwathani Jesu arogocwo. I want to tell you, look at this. Wakati huyu mama anazungumza, kwanza hakusema mashida yake. Mwathani Jesu arogocwo. Ambire gũtarĩria ũrĩa mwana ekirwo atĩa. Tena ũcio ũngĩ ambire gũtarĩria ũrĩa mwana ariũkirie. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. For our presence. Hallelujah. We should give thanks. I know there are some situations which are worrying you. Ndiyo, pengine kuna ugonjwa imetuma wewe uwe na wasiwasi ama ujisumbue sana. Hallelujah. Lakini nataka nikuonyeshe ama nikuonyeshe ya kwamba wewe wastahili kufanya nini. Bwana Yesu atukuzwe.
Nikwambie, hebu tafakari leo hata Mungu ni mzuri. Leo nazungumza ikiwa Sunday ya mwisho ya mwaka huu. Hebu angazia Bwana amekubeba kwa muda gani? Haleluya. Bwana ni changamoto ngapi amekuondoa kwake? Ni magonjwa, wakati magonjwa ilikuja alikuponya. Bwana Yesu atukuzwe. It is time to thank God. Hallelujah. It is time to tell God ya kwamba Bwana ndio. Hallelujah. Ndio. Hallelujah. Praise be to Jesus. Ni vizuri tujue watu, sisi tujue kumshukuru Mungu, kwa sababu tukimshukuru Mungu, hiyo ni njia moja ya kuambia Bwana haleluya, unamwamini ya kwamba utatenda. Haleluya, haleluya. Unamwaminia Mungu ya kwamba hata hii ati hata hiyo shida uko nayo, Bwana atakuvusha, Bwana atakusaidia. Praise be to Jesus. Baada ya huyu mama kunena yale Elisha alitenda, yale Bwana alitenda kuhusu jamii yake, hapo ndipo tena Bwana anatenda jambo jipya. Haleluya. Hapo ndipo Bwana anafanya nini? Anatenda jambo jipya. I know you are faced with so many problems. I know there are so many, there is a pressure ambayo imekuja kwa maisha yako, lakini tafakari nyuma vile Bwana alivyotenda. Haleluya. Uone vile unastahili kufanya, kwa sababu kitu cha kwanza utafanya ni kumshukuru Mungu. Haleluya. Then uanze kumwambia Bwana, Bwana ndio. Wewe angazia, wewe ni mzazi ama tafakari, umetenda mtu jambo, lakini badala ya kwanza kushukuru anakuja kukuletea shida ingine kwanza. Yeah. Wagetu atia. Hallelujah. I know so many people worry about tomorrow. So many people are worrying about tomorrow. Unajisumbua kesho kutaenda vipi? Lakini nakwambia hivi, yale uliyoona tafakari yake na ushukuru Mungu kwa sababu yake. Praise be to Jesus. Wakati utamshukuru Mungu kwa sababu ya yale Bwana ametenda, our anxiousness or tunastahili kupatiana mashida zetu kwa Bwana kwa njia ya kuomba. Hiyo ingine nasema na kwa kushukuru Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba ni sisi tujitoe tuanze kumshukuru Bwana kwa sababu ya mambo ameyatenda. Haleluya. Praise be to Jesus. Ndio unatafakari kuhusu mwaka ujao. Haleluya. Lakini anza kuambia Bwana, mwaka huu umetulisha, mwaka huu umetubeba, mwaka huu umekuwa pamoja nasi. Haleluya. Najua hata mwaka unaokuja kuna jambo jipya unatenda. Haleluya. Praise be to Jesus. Lazima tumheshimishe Bwana kwa watu na kwa wengine kwa kusema vile Bwana alivyotenda. Praise be to Jesus. Haleluya. Na sio mkono wako mwambie Bwana, pokea sifa kwa sababu ya yale umetenda mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Praise be to Jesus. Nasema nini wapendwa? Jambo lingine na tutalipata katika Wafilipi
4 verse 8. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything of is excellent and praiseworthy, think of such.
Haleluya. Gwĩtanga mũndũ etangaga kũ? We, mũndũ etangaga kũ? Good. Meciria. Bwana Yesu arogocwo. Another medicine ama how to overcome worry Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Rĩrĩa wetanga wonaga mathĩna, kwĩ rĩngĩ wonaga they think of bad things. Haleluya. Rĩu gũgathiĩ atĩa? Wĩra nĩ wathira. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kazi imeisha, kutaenda vipi? Njũrie kĩũria na ndiroria na rudeness. Haleluya. Waciarĩtwo wĩra-inĩ ũcio? Haleluya. Rĩrĩa ũtarĩ mwandĩke mwarĩaga kĩ? Tori ũcio ũngĩ ũguo. Haleluya. Unajua mimi napenda Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ wetanga atĩ tondũ nĩ wabutwo wĩra. Haleluya. Nĩ wanjia gwĩthĩnia nginya nĩ wanjia kũgĩa tũronda twa nda. Haleluya. Ndũrie gũkũ wĩigue kwĩna andũ manaruta mawĩra na 99. Yeah. Mwathani Jesu arogocwo. Ũretanga nĩkĩ? Ta njũria ũcio ũngĩ, wĩtangaga nĩkĩ? Na thĩna ũcio we tiwe wa mbere kũũgerera. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Is it your first job? Hallelujah. Is it your first weakness? Sickness. Hallelujah. Nataka nikwambie nini mpendwa? If you can change that mentality ya kwamba uweze kuona ambaye alinipea hii kazi, haleluya, atanipa ingine. Haleluya. Ufanye kama huyu mama venye anafanya. Maandiko inasema hakujisumbua kwa watu, alienda kwa Mungu. Haleluya. Na situations zilikuwa tofauti. Haleluya. Ile ya kwanza alikuwa anasaidiwa mtoto wake afufuke. Praise be to Jesus. Lakini sasa anahitaji nyumba yake. Ndio amejua Mungu anayefufua. Haleluya. Lakini sasa anataka kujua zaidi kwa sababu anajua kunaye Bwana Mungu anayemwamini ambaye hashindwi na chochote. And when he says all, it is all. Praise be to Jesus. Hallelujah. What am I saying today? Ya kwamba wewe ukimwamini Mungu, haleluya, uanze kufikiri na mtazamo mwema. Haleluya. Uwe na mtazamo na kufikiria vizuri. Haleluya. Without seeing that those negative. Unajua wengine hata ndo wanafanya mambo iwe worse. Haleluya. Kwa sababu pengine Bwana alikuwa anataka upitie hiyo jambo ndio ili itukuze Mungu, lakini badala yako itukuze Bwana, wengine, let us take for example, jambo imekuja, you have worried about that thing kabisa. Bwana Yesu atukuzwe. Then baada ya you worrying about that, ukagonjeka. Haleluya. Shida imeanza, shida hiki. Bwana Yesu arogocwo. Kuna watu ndio wako na shida saa hizi, ndio wanaponya magonjwa, lakini ugonjwa huo uliletwa na jambo, haleluya, ambalo hata saa hizi hawalipitii. Bwana Yesu arogocwo. Ũrathumbũka nĩ tondũ wa ũndũ ona tiguo warehire mũrimũ ũrĩkũ. Ndikawanyita ũrĩa ndauga. Ndauga thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, kana ũrĩa wokire rĩ, wokire nĩ tondũ waku ũkĩĩkĩra mathĩna, thĩna ũgĩũka ũkĩrwara. Like now people who are having some ulcers problems, hallelujah, si kuna shida ambayo iliwabeba nĩma, no thutha wa gũkuo nĩ thĩna ũcio rĩ, yeah? Ũngĩtua kũmoria thĩna ũrĩa watũmire ũgĩe ulcers ũrĩ o kuo, magũkwĩra atĩa? Nĩ wathirire. Koguo Ngai nĩamenyaga thĩna ũcio no weka atĩa, no we nĩwe warĩ na meciria. Ndika twĩ hamwe thĩna ũcio ũngĩ kumania na ũmũthĩ nĩtũracenjia mwĩcirĩrie. We shall be speaking of a great God, a Christ who is enough.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ambaye ana uwezo wa kutenda mambo yote. Bwana Yesu atukuzwe. So we should think positive. Negative results. Ha, I love this. Negative results for worry. Negative results for worry. Let us read Proverbs. Proverbs 12. Anxiety weighs down heart, but kind words cheers him up. Uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufanya nini? Hey, Bwana Yesu arogocwo. Bali neno jema hufanya nini? Niwekee Proverbs, the same Proverbs 15 verse 13. Kuna kitu nataka kushikanisha hapo. Proverbs 15:13. A happy heart makes the face joyful, but heartache crushes the spirit. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hufanya nini? Moyo hubondeka. Bwana Yesu atukuzwe. Tayo ni mundu uria ethikagira kana uria mundu ekaga atia? Tugire ni gwika atia? Gwitanga. Mundu uretanga akoragwo ahana atia? Niona ata akoragwo e mukenu? Yeah? Is that person happy? But a happy face, a happy heart. Wewe, si tusome pamoja. A happy heart. Tondũ ũcio kuonekana nĩ ũkũmenya ngoro yake ũrĩa ĩhana. Bwana Yesu arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Kuna kitu tunaita the negative results. What can lead to depressions? That's why tumepata katika Proverbs 12 verse 25. Inasema it weighs the spirit down. Hallelujah. Inafanya nini? Uzito wa moyo. It can bring to mũndũ ũretanga nĩ onaga toro. Mwathani Jesu arogocwo. Ũngĩmũria kĩrĩa kĩratũma etange, nĩ mũgũre nĩ akahikio nũ. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani Jesu arokumio. Na maũndũ mangĩ matigagĩrwo Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Mangĩ nĩ ma Ngai. Haleluya. Tondũ augaga niĩ ndĩkĩambĩrĩria menyaga kĩrĩkĩro. Mwathani Jesu arogocwo. Na he maũndũ ũngĩanjia gwĩtanga namo nginya Ngai ambe we he. Ta reke nyambe ndĩmwĩrorere kũrĩa angĩthiĩ. Meciria macio arenda gũtwara, egũtwara nginya ha. Haleluya. Nataka kuwaambia wapendwa, worrying can lead to depression. Worrying causes sleeplessness or sicknesses. Hallelujah. Inaleta magonjwa. Ni tondu witangire wetanga. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ metange? Praise be to Jesus. Positives, let me bring the positive results. Positive results for worry. Positive thinking brings peace. Hallelujah. Positive thinking brings what? Inaleta amani. Yaani uko na shida, lakini ukianza kuitafakari ukisema ningĩngũgĩtoria. Hallelujah. Ah, kwĩ rwĩmbo nyendete mũno.
Nĩ kũrĩ na kũhotana kũrĩa kumanaga na kumbũraga kaingĩ atĩ wĩ mũtoria maũndũ na maingĩ. Hai, wĩiguĩte mũkĩina? Oh, mũĩ harĩa ngũthiĩ ngĩmomoraga hingo ciothe cia mathĩna, mĩri ya kũhuka ĩniĩ nĩ kũrĩ na kũhotana na kumbũraga kaingĩ. Ndũkiumbũre thaa ici wĩ mũtoria. Waumbũra wĩ mũtoria no nginya ũrĩka atĩa? Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Irehaga nginya thayũ. Ĩnĩma wĩna thĩna no ũracanjamũka ũkiuga nĩ ngũtha. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩka atĩa tondũ ndĩna mũthamaki. Haleluya. Tondũ nĩ njũĩ ndĩna ũrĩa ũtoĩ kũhotwo nĩ kuga atĩa. Bwana Yesu atukuzwe. So when you think positive, there is peace in you that everything shall be well. Haleluya. Ya kwamba wewe utakuwa na amani ya kusema na mimi. Hey, hebu tusome. Nimekumbuka katika Filipi, the same Philippians 4. Iko na maandiko mengi sana. Baada ya kuomba maandiko inasema Philippians, niweke Philippians 4 tafadhali. Philippians 4. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itafanya nini? Itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika nani? Amani. Lakini baada ya kuomba, sisi tulikuwa tunaomba tukishukuru. Haleluya. Baada ya hiyo Bwana anakujibu na amani. Haleluya. Ndio uko na masaibu, ndio uko na shida. Haleluya. Lakini Bwana anakujibu na amani ipitayo akili zote. Praise be to Jesus. Haleluya. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba amani ya Bwana ipitayo akili zote iwe juu yenu katika jina la Yesu. Haleluya. Tell somebody, if you think positive, the peace of God that surpasses that of man, hallelujah, will be with you. Praise be to Jesus. Hallelujah. Let me bring my final point. Nikwambie, your future is bright. Hallelujah. Your future is what? Full of happiness. Tumeipata katika Proverbs 15. Hallelujah. 13. Mtu ambaye ako na furaha, a happy heart. Hallelujah. Tule mtu mutu utendete gwĩka atĩa? Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Filipi anasema katika Filipi 4:4, rejoice. Aha. Ate Mwathani. Mwathani Yesu arogocwo. Nikiuga na kũmakia. Rejoice in the Lord always. Verse 5. Let oh mcheke wa deposit nikio mũrarĩa kanua. Mwathani Yesu arogocwo. Let your gentleness be evident. In all. For who? The Lord is. Where? Mekele hiyo napenda. At the Lord is near. The Lord is. Tell somebody the Lord is near. Hallelujah. Furahini na tena nasema. Hallelujah. Aha. Upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa maana Bwana yu karibu. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati Bwana yu karibu na wewe, mambo iko sawa sawa. Haleluya. Bwana akiwa na wewe, mambo itakuwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Tell somebody, I will not worry. I want to clarify something. Good. I want to clarify this point. Because you shouldn't worry. Because niwaambia medicine ni nini? But you should plan. Hujaambiwa ate rũciũ nĩ rũgeka atĩa? Ũrerwo ũbange ũhoro wa rũciũ, no ti wĩthumbũre ũhoro wa kĩ? There's a great difference between those two. Tera ũcio ũngĩbangaga ũhoro wa rũciũ, no ti wĩthumbũre, ti wĩtangage nĩ tondũ wa kĩ? Tera ũcio ũngĩ wega ũguo. Tell somebody that way. Tell somebody you shouldn't worry about tomorrow, but you should plan about tomorrow. God bless you. God do you good. May the Lord be with you. Amen. Ndũkĩrũgame uge tuge 2025 tũrĩ atoria. Tuge rũciũ rwitũ tũrĩ kĩ? Tera ũcio ũngĩ rũciũ tũrĩ atoria. Hallelujah. Ndienda ũrathe maũndũ mega. Wĩra ũcio ũngĩ kuma ũmũthĩ tũtiretanga. Tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ aracugurika. Ngũthiĩ ngĩmomoraga hingo ciothe cia mathĩna, njĩra ciothe cia mathĩna, ga nĩ kũrĩ na kũhotana, nĩ kũrĩ na kũhotana, na kumbũraga kaingĩ, ga nĩ kũrĩ na kũhotana, Kagoto nĩ tũkũhotana. Amũkĩra kũhotana. Ngai aromũhe kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa kanitha wa Kagoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũhe ũhotani kũrĩ ciana cianyu na maũndũ marĩa monetanga namo na marĩa mũretanga namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamaneana kwĩ Ngai atĩ Ngai acugurike. Ngai ũcio ugaga thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 atĩ nĩ aratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ũcio nĩo ndanengera mabataro manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.